Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E mwanadamu, kumbuka katika dunia hii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alieleza watu wenye akili, na nikisema watu wenye akili isigonge direct aliyesoma paka university, isigonge direct kusema profesa ndo mwenye akili, isigonge direct kusema rais ndo mwenye akili, isigonge direct ati kiongozi sehemu yoyote ni mwenye akili. Mwenye akili ndo huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimweleza. Ukiwa utaishi duniani na ukawa katika hawa watu ambao kwamba Mtume alieleza na ndo wenye akili, basi hata kama hujasoma ma university, hata kama hujasoma siku wa maraisi, hata kama hujasoma siku wa gavana, lakini ukawa umefata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa mmoja katika hao watu wenye akili. Wa kwanza Mtume akasema, man taraka dunya qabla an yatrukahu, ni mtu ambaye kwamba ataacha dunia kabla dunia haijamwacha. Huyo ndo mwenye akili wa kwanza. Wewe ukaamua kuachana na dunia starehe zenye kughuri, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, matamanio yasiokuwa na maana, ukajifunga na taa ya Allah, ukajifunga kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa mmoja katika watu ambao kwamba wenye akili duniani. Utashinda waliosoma sijui maprofesa, utashinda sijui madaktari, maadamu wewe dunia umeipa mgongo. Wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waman bana qabrahu qabla an yaskunahu, na yule ambaye kwamba atajenga kaburi yake kabla hajaishi ndani ya kaburi. Sikwambii uchukue sururu uende ukachimbe kaburi, la. Sikwambii uchukue jembe uende ukachimbe kaburi, la. Ni utengeneze amali njema, amali ambazo kwamba zitaifanya ile kaburi yako iwe itang'ara, iwe itakuwa na nuru, itafanya zile amali zitafanya kaburi yako ijae radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo ujenge kaburi, uswali, usaidie, utoe zaka, sadaka ufanye, uwe wewe Waislamu wote hukutaja kwa vizuri, tabia yako iwe njema. Huko ndo kujenga kaburi. Utakuwa ni mtu wa pili katika watu ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza wenye akili. Watatu ambaye ndo wa mwisho, Mtume akasema, waman radhiya an yalqa rabbahu qabla an yalqah, ni yule ambaye kwamba ameridhia, yuko tayari kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala hata kama siku zake bado. Yani wewe sasa atoke ambiwa uko tayari kukutana na Allah, yani uwe uko tayari, bimaana unazo amali ambazo kwamba ni zawadi za kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa ni watu watatu ambao kwamba wenye akili duniani. Wa kwanza tumesema atakayeacha dunia kabla dunia haijamwacha, ambaye atajenga kaburi yake kabla hajaishi ndani ya kaburi. Wa mwisho ni yule ambaye kwamba yuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hata kama bado hajakutana naye. Kwa hivyo tumuombe Allah atujalie miongoni mwa hao wenye akili, wenye kushikamana taa, wenye kutafuta radhi zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.